Karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Swahili Media. Naitwa Chicharito JR. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Sasa hivi tunaweza kusema kwamba pesa ndizo ambazo zinakwenda kuongea. Bila pesa mambo mengi yatakwama tu. Ni lazima mtoe fedha ndipo kile ambacho mnakihitaji kiweze tena kurejea kwenu kwa mara nyingine. Hii huenda ikawa ni habari njema kwa mashabiki wa klabu ya Yanga baada ya uongozi kuamua sasa kufanya kile ambacho anakihitaji mchezaji yeye mwenyewe. Baada ya Feisal Salum Abdalla Feitoto kutuma barua ya kuvunja mkataba wake ndani ya klabu ya Yanga siku chache zilizopita kutokana na kutolipwa mshahara anaohitaji, na baada ya hapo baada ya kutuma barua ya kuvunja mkataba akawaaga mashabiki wa klabu hiyo. Sasa anaweza kukwambia kwamba ni rasmi Feitoto amekunjua moyo na atarejea tena kwa mara nyingine ndani ya klabu ya Yanga. Uongozi wa klabu ya Yanga kupitia Rais Hersi Said umempa Feitoto kile ambacho anakihitaji, yaani mshahara wa shilingi milioni 16, na atakachokifanya ni kusaini mkataba mpya, jambo ambalo litawekwa hivi karibuni. Ilikuwa ni ngumu kwa upande wa Feitoto kuweza kurejea Yanga kutokana na barua ambayo aliituma, hasa pia kutokana na vile ambavyo walivyomwahidi kutoka ndani ya klabu ya Azam. Lakini wazee wa klabu ya Yanga wamechangia kwa kiasi kikubwa kurejesha matumaini tena kwa mashabiki wa klabu ya Yanga kwa ajili ya mchezaji huyo kurejea tena kwa mara nyingine ndani ya klabu hiyo. Sintofahamu ambayo ilikuwepo baina ya Feitoto na uongozi wa klabu ya Yanga ni baada ya Feitoto kabla hajaweza kutuma barua hiyo, aliwaambia viongozi wa klabu ya Yanga kutokana na mkataba ambao waliingia hapo awali ulikuwa na kusema kwamba endapo mchezaji atakuwa tayari kusitisha mkataba basi atafanya hivyo, alafu tena kwa upande wa klabu kama wataamua kuingia mkataba nao upya basi watafanya hivyo. Feitoto baada ya kueleza uongozi wa Yanga kwamba hahitaji tena mshahara wa milioni 4 na anahitaji mshahara zaidi ya milioni 15, kwa upande wa uongozi wa klabu ya Yanga walichomjibu ni kwamba asubiri mkataba wake kwanza umalizike wa mwaka 2024, alafu baada ya hapo ndipo watamwongeza mshahara na atapata mshahara ambao anahitaji wa shilingi milioni 15. Sasa kwa upande wa klabu ya Azam walikuwa wanafuatilia kwa umakini kuhusiana na swala hilo. Walichokifanya ni kumragai tu Feitoto na kumwambia kwamba endapo atanunua mkataba wake kutokana na aina ya mkataba ambao waliingia klabu ya Yanga, basi wao walimwahidi mshahara wa milioni 16 kwa mwezi, ikiwa tofauti na mshahara wa milioni 4 ambao alikuwa akiupokea ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo Feitoto jambo ambalo alilifanya ni kufanya maamuzi magumu ya kutuma barua ndani ya uongozi wa klabu ya Yanga kwamba anataka kusepa zake. Hapo ndipo ambapo suala likaanza sasa kuibuka, mchezaji arejee, mchezaji afanye nini, huku mashabiki pia wakiwa hawafahamu nini wafanye kuhusiana na tukio hilo. Hivyo rasmi Feitoto amerejea tena, yani atarejea tena kwa mara nyingine ndani ya klabu ya Yanga kutokana na namna ambavyo amekuwa akiwasiliana na uongozi huo. Kwa hiyo kwa hivi sasa fahamu kwamba mazungumzo yanaendelea na Feitoto atarejea tena ndani ya klabu ya Yanga. Kwa upande wako una lipi la kuzungumza juu ya hili ambalo linaendelea kati ya Yanga na Feitoto? Toa maoni yako nami nitapitia. Asante.